Mrembo Zuchu hatimaye furaha yake imeingia dosari, na hii ni mara baada ya kupigwa matukio ya kutosha nafikiri na bebi wake. Na nikujuze tu pia mtazamaji kwamba Zuchu katupanga kwamba tayari yeye yuko single. Mambo zimekaa vipi? Ametujuza vipi? Unaitizama Hot Chamber. Bwana bwana, inawezekana hii hapa ikawa moja kati ya habari nzuri, moja kati ya mashabiki ama haters ambao hawakupenda kabisa mahusiano ya Zuchu pamoja na Chibu, lakini pia ikawa ni habari mbaya kwa mashabiki wa Zuchu ambao walikuwa na enjoy na penzi lake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mazito haya. Nakumbuka pia wale ndugu zangu wote ambao mlijaribu kumjuza Zuchu kwamba bwana, kwa Diamond Platnumz wewe utoboi, wamepigwa matukio wenzako kibao, walikuwa warembo na urembo wao, we nani? Bwana Zemba freshi. Kuna vitu inabidi tuvikumbuke pia. Freshi, nilikuwa napita na ujumbe moja kati ya mashabiki wa Zuchu kwenye peji yake pale, ameandika maneno fulani ya uchungu sana bwana. Sio mbaya, wanasema sikio la kufa ndo vile tena halisikiagi dawa. Kwa maana hii ni kwamba Zuchu sasa vipi kuhusiana na ile midori mikubwa ambayo alisema yeye ndiye mwanamke ambaye anao ule mdori mkubwa kuliko mwanamke yote hapa Tanzania. Zawadi, maua yalikuwa kibao, macheni na vitu vingine kaa hizo hapo hizo. Bana, hii ndiyo story yetu ya huzuni kwa siku ya leo baada ya penzi la Zuchu pamoja na Chibu kuingia dosari, na hivi ndivyo Zuchu anavyotujuza kwamba yeye bana ameamua kujitoa kwenye hii challenge, kwa sababu kuwa na Platnumz kwenye mahusiano ni kama upo kwenye challenge fulani hivi. Watu wanaangalia, je, utaweza kusurvive? Na kama hauna nyongo, wataalamu wanaitaga hivyo, lazima tutajitoa kwenye mahusiano. Wakati na kujuza kile ambacho Zuchu ametupanga, dhoni maandishi fulani na ni maelezo mafupi ambayo hayahitaji wala, yani haya hiki alichokifanya Zuchu akihitaji kuhoji wala nini, ameamua kwenda direct na kujuze. Kwa kama kuna mwanangu unataka kupambania nafasi kwa Zuchu pale, jimbo liko wazi Mkurungwa. Kutokea +254 Kenya, najua niko na wanangu kibao pia mnaitizama hili hapa cha Marawana. Najua pia niko na wanangu kutokea UG Uganda, mashabiki kabisa kindakindaki wa Zuhura mtoto Bi Hadija Zuchu, utaniandikia pia ujumbe wako hapo. Kutokea +254 Kenya, najua pia huko niko na wanangu mashabiki wa Zuchu. That's why huwa anapenda sana kuwapaga shout out zangu ndugu zangu kutokea +254 Kenya. Bwana, Rwanda na Burundi mnasemaje kuhusiana na hii ambayo imemkuta dada yetu Zuhura? Najua pia niko na wanangu kibao kutokea TZA Tanzania hapa. Kama ni Dar es Salaam unaweza kunijuza pia kwa kuniandikia ujumbe hapo chini. Niko na wanangu kibao pia kutokea Zanzibar, bila kusahau Tanga, Lindi, Mtwara huko, bila kusahau pia Moro Town, Green City Mbeya ni aje, bila kusahau Rock City. Bana, fanya hivyo, niandikieni jumbe zenu, mimi naaminia kina noma. Mwanangu kutokea Oman, UK kule, bila kusahau Ghana, niko na wanangu pia kutokea Nigeria. In short, tuko kote duniani bwana, Hot Chamber. Popote ambapo unataka kututizama wewe kaa tu na smartphone yako ama kifaa chako chochote ambacho unaaminia ukiwa unatutizama, sisi tumejaa tele ile kinoma noma. Mimi naitwa Samba bwana, sema freshi. Bana, toa pole zako nyingi kwa Zuchu sasa hivi. Tunafahamu kwamba penzi halipo tena na amebaki single since day one jana hiyo hapo. Sawa, kila nikisoma jumbe hapa, that's why nimekuwa mkimya kidogo hapo. Sema sawa bwana. Bana, Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameandika maneno fulani mafupi haya hapa, ngoja nipite nayo kama alivyoandikwa. Wakati watu tunasubiri kuona maajabu mengine kutoka kwenye mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwa yale mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Hii ndio time ambayo Zuchu ameandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika maneno yafuatayo, anasema I am a single again. Sijui unanielewa hapa. Noma hii jamani Zuchu. Hebu nipite nayo kabisa hapa bwana, ile kwa ushahidi. Sije nikaonekana kama mepuyanga fulani hivi. Inabidi nipite nayo kama alivyoandikwa bwana. Nafikiri ameandika single again, kitu kama hiko hapo. Hebu ngoja nipite nayo hapa kwa sababu naona tu mapovu ya raia hapa, watu wanatoa mapole. Bwana, imeandikwa hivi. Noma sana. Hapa juu amesindikiza na ngoma moja hivi ya huzuni kidogo. Bwana, inaitwa Oh God Look at Me. Inasomeka hivyo. Alafu chini pale Zuchu ameandika single again, halafu ameweka emoji moja hivi ya kusonya. Bwana bwana, yaani mapenzi konyo kabisa.
Zuchu hataki hata kuyasikia. Amefanywa nini mtoto wa Bi Khadija? Sema fresh. That's why mimi nasema pia kwamba Zuchu, mbona kama tulikukanya kitambo, mbona wakurungu alikuwa anatuma meseji kwamba embu jaribu kutulia, ujaribu kuangalia mapepe yasiwe mengi. Huyu mwamba wengi walimshindwa bwana. Wakina Hamisa walikuwa warembo kuliko wewe, wakina Zari ni ma beautiful baby kinoma noma, kina Tanasha kutokea +254 Kenya. Sasa wewe una nini? Japo kuna time tulikuwa tunaambiwa kwamba ni kama mtoto mzuri Zuchu amemweza Chibu, yani amemweka kwenye engo kiasi kwamba braza bwana, imefikia time kuchomoa imekuwa shida. So Zuchu tuseme tu tusikitike, au vipi bwana? Kuna mwanangu alikuwa anasema hapa hakuna namna zaidi ya kusikitika kwa sababu no way, yani inaumiza kinoma noma. Bana ametujuza hivyo Zuhura, anasema single again na ameweka hiyo emoji ya kusikitika, ya kusonya of course, yani akaonyesha kwamba konyo kabisa, sitaki kusikia mimi jamani, da mapenzi konyo noma sana. Nimeinua mikono bwana bwana, nimekujuza namna ya kunitumia ujumbe kwa dimoko hapo chini, press imeandikwa comment, twende sawa. Mimi natiririka na jumbe zenu wanangu, leo mimi sina mengi, hivi ndivyo nilivyowajuzeni. Zuhura mtoto wa Bi Khadija, huenda tukio limemkuta. Kuna wanangu wanasema huenda kuna ngoma inatoka inaitwa single, tuendelee kusubiri, inawezekana pia hili likawa neno. Vipi bwana? Sema fresh, nijuze kile ambacho uko nacho mwanangu. Naitwa Samba Japani Hot Chamber, see you next time.